Hadi sasa maandalizi yetu yako 90% kwa maana ya lojistiki ambazo zinatakiwa zikamilike leo zimeshakamilika. Bado tuna 10% za kesho ambapo kuna mambo ya asubuhi asubuhi kuyakamilisha, lakini hadi tunapoongea sasa hivi maandalizi yetu yamekamilika kwa 90% na hakuna jambo ambalo pengine linaweza katika 10% likawa kikwazo kwetu. Mathalan, jeshi la polisi tayari wameshatujibu kama nilivyosema, na tulipokea barua yao ambayo ninayo hapa kwenye tableti yangu. Inaeleza taarifa ya kufanya mkutano wa hadhara, imeandikwa na OCD ama jeshi la polisi, mkuu wa jeshi la polisi Ilemela. Kwa hivyo tumeshapokea, na katika mambo ambayo wameandika, moja ya jambo ambalo wameahidi, jeshi la polisi limeahidi, kipengele cha 4 linasema kimsingi jeshi la polisi Ilemela tutatoa ushirikiano katika kuhakikisha kwamba hali ya ulinzi na usalama inaendelea kuwepo wakati wote wa mkutano kwa watu wote watakaofika katika viwanja vya Furahisha na watu wengine wanaoendelea na shughuli zao katika maeneo mengine. Kwa hivyo kupitia nyinyi wanahabari, naomba tu niujulishe umma wa Tanzania na wanamwanza kwa ujumla, hasa Ilemela na Nyamagana, kwamba mkutano wetu utakuwa na usalama wa kutosha. Jeshi la polisi tutakuwa nao kama sehemu ya ulinzi wa raia na mali zake, lakini pia kuhakikisha mkutano wetu unakuwa wa amani.